Kuongeza kiwango cha mikopo kinachotozwa na Benki Kuu kwa pointi 50 na kufikia hadi asilimia 7.5 baada ya kusalia kwa asilimia 7 kwa zaidi ya mwaka mmoja. Gavana wa Benki Kuu ya Kenya Daktari Patrick Njoroge hivi sasa amesema kuwa hatua hiyo itasaidia katika kupambana na mfumuko wa bei. Wakenya sasa watalazimika kuchukua mikopo iliyo na ada za juu zaidi, huku Benki Kuu ikitazamia kutilia mkazo hoja hiyo fauka ya Wakenya wengi wakiendelea kupata afueni kutokana na athari za korona kwenye uchumi. Haya yanajiri huku Benki Kuu ikisema kuwa inatarajiwa kuwa kiwango cha watu wanaochukua mkopo kitashuka.
Benki Kuu ya Kenya imechukua hatua ya kuongeza riba ya mkopo kutoka asilimia 7 hadi asilimia 7.5. Mgogoro baina ya Russia na Ukraine umesababisha mfumuko wa bei ambao umelazimisha kupanda kwa bei ya bidhaa kama vile mafuta na unga wa ngano.
If we allowed inflation to just get into the economy, right? Then in some sense it would be significant, it would be damaging significantly, right? So my point here is that we don't want to go there. And that's why the MPC took that decision and will maintain a watchful eye on developments.
Huku kiwango cha kubadilisha shilingi ya Kenya dhidi ya dola ikifika shilingi 117 hivi leo.
So we are not worried about that. We do project these things way in advance. So we have a projection running 2 years from now, and actually can go even further if we wanted to. But in a sense, for robust planning, we have at least a 2-year horizon, and we are quite comfortable about the levels that we will have on a monthly basis, on a weekly basis, and even on a daily basis.
Dorcas Kurui, LookUpTV.
Na Wakenya sasa wanatarajiwa kukaza mkanda zaidi ya walivyokuwa wamekaza hapo awali. Tukielekea kwenye mseto wa kaunti ni kwamba viongozi wa kaunti ya Kajiado wameomboleza mke wa mbunge wa Kajiado ya Kati Elijah Memusi, Stella Memusi, aliyefariki mapema hii leo katika ajali mbaya barabarani katika barabara ya Athi River kuelekea Namanga. Bella Miboso na taarifa zaidi kwenye mseto wa kaunti.
Kenyokita.
Viongozi katika kaunti ya Kajiado wameungana kumwomboleza Stella Memusi, mke wa mbunge wa Kajiado ya Kati Elijah Memusi, aliyefariki katika ajali ya barabara katika eneo la Athi River kwenye barabara ya kuelekea Namanga. Wakazi walifika kwa wingi katika nyumbani kwake mbunge huyo kutoa rambirambi zao. Katika kaunti ya Nakuru, Gavana Lee Kinyanjui amepiga marufuku leseni 80 zilizopewa wavuvi katika ziwa la Naivasha.
Niliweza kupita hapa juzi tukitoka sehemu ya Maela na tukazungumza na baadhi ya jamii hapa kuhusu mambo ya licenses katika Oloiden hapa ambaye licenses zilipatianwa, na tukaona kwamba kulikuwa na makosa kidogo. Kwa hivyo kupitia ofisi yangu wiki ijayo tutarekebisha hizo shida za uvuvi ambazo ziko hapa.
Hii ni baada ya wavuvi wengi katika makundi yaliyolengwa kulalamika kuwa hawajapata leseni kama walivyoahidiwa. Haya yanajiri huku wasichana katika kaunti ya Kajiado wakinufaika na kampeni ya uhamasishaji ya njia ya kuzuia utekaji nyara. Mpango huo uliofanywa katika shule ya msingi ya Olentepes, Kajiado Mashariki, kwa hisani ya shirika lisilo